Gachagua, pole. Statement ilikuwa inaendelea. That's why.
Wakenya na wana Nakuru, hamjambo.
Jambo sana.
Siku ya leo tumekuja hapa katika ofisi yetu ya DCP, mimi nikiwa ambaye ameshikilia kiti ya chairman wa Nakuru County, na tunakuja kukashifu kitendo ambacho kilifanywa na mmoja ambaye ni Mutahi Kahiga, ambaye aliongea mambo machafu, ambaye kama sisi wana DCP hatuhusiani naye hata kidogo, kwa sababu haya matamshi ni kama, kwa sababu wakiongea hiyo matamshi hayuko pamoja na party leader wetu ambaye ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mwanachama wa DCP na huu Mutahi Kagwe sio mwanachama wa DCP hata kidogo, kwa sababu tunajua yeye ni mwanachama wa UDA. Hata mkiangalia vizuri, mkiangalia hata nini, ni mwanachama wa UDA, kwa sababu kwa vile ni kumaanisha ya kwamba wana UDA ndio walikuwa wamemtuma, sio wana DCP walikuwa wamemtuma, kwa sababu yeye sio mtetezi wa chama cha DCP na sio mmoja wa marafiki, hata sio rafiki wa party leader wetu Rigathi Gachagua. Kwa hivyo tunataka kusema siku ya leo, yule mtu anashikanisha hawa watu wawili pamoja, sio hivyo kamwe, na ni vile vile Rais Ruto alikosa mtu ya kukuja kuingilia mambo kama hiyo, akaona yeye ndiye atatumia, kwa sababu labda amemdanganya atapata kiti ya minister huko kwa serikali yake ifikao 2027, ambaye hataona na Ruto hawezi fikisha kuwa president 2027. Kwa hivyo tunataka kukashifu hiyo kitendo na tuseme sisi kama DCP tuko na kabila zote ambazo tuko nao katika DCP. Ukiangalia tuko na Masai kwa DCP, Wajaluo wako kwa DCP, Wakisii wako kwa DCP, Waluhya wako kwa DCP, kabila zote ziko kwa DCP. Kwa hivyo si DCP ni chama cha kitaifa ambacho hakistahili kupakwa matope kwa sababu ya mtu ambaye sio mwanachama wa DCP. DCP ni chama ambacho kimejiheshimu na ndio sababu hatukuwa tumefungua ofisi. Sisi zote tulikuwa tuna mourn Raila Amolo Odinga kwa sababu wengi wetu hata 2022 sisi tulimchagua. Kwa hivyo sasa tukumchagua kama hatumpendi. Ukiangalia 1.5 million votes ambayo tulipea Raila Amolo Odinga, ni kumaanisha sisi hatujamdharau, sisi tuko na yeye. Kwa hivyo yeyote anataka kupiganisha, tunajua hiyo yote ni nia na mipango ambayo ni ya serikali, kwa sababu ukiangalia si hata broga wetu wa serikali ndio wanasukuma hii kitu sana. Kwa hivyo ilikuwa mpango, ndio ile mambo bills ambaye huyu president amepitisha, ndio watu wa divert attention, watu wasiongee kuhusu hizo bills. Kwa hivyo tunajua hiyo ni mpango ya Kasongo, na Kasongo lazima utashindwa na utashindwa. Tukiangalia mambo zingine, una divert hiyo maneno, ndio wakati utakuja hapa upate watu wa kuunga mkono. Hakutakuunga mkono, lakini pesa yako lazima tutatumia, kwa sababu hii pesa ni ya wananchi. Hii ni kodi yetu ambayo tunatoa kila wakati, ndio unatumia vibaya vile unataka. Kama kwa sababu na tunajua mnashikwa ugeni na huyu Susan Kihika. Susan Kihika tunajua hizo pesa ambazo unataka kutumia kuhonga watu 10,000 10,000, na nasikia saa hii umepandisha ni 15,000. Kwa hivyo tunajua ni ile yetu ya health, ile ya hospitali ambayo ni ya hapa ya kulipa madaktari, na ile pesa kidogo mlikuwa mnasukuma ya walimu na kila kitu. Kwa hivyo tunajua ni mipango mibaya mlikuwa naye, ndio muonyeshe ya kwamba Rigathi Gachagua muharibu picha ya Rigathi Gachagua, na hiyo hatutakubali kama chama cha DCP. Kwa hivyo tunataka kusema we Gladys Wanga, ile mambo tunajua unataka kuwa deputy president, tunajua. Naye Kindiki ujue ya kwamba wewe unatumiwa kama bwana boy, alafu urudi utupwe, kwa sababu yule mtu mipango wako naye ni ya Gladys Wanga awe deputy president, na hiyo yote tunajua, na ndio sababu nakuja kuharibia mambo ya Rigathi Gachagua hapa, ndio Wajaluo na Wakikuyu wakosana. Hatutakosana sisi wananchi wa Kenya, tumewajua na tumewajua, hatutakosana na tutaenda pamoja, Wajaluo na Wakikuyu wataendelea pamoja. Kwa hivyo hiyo mambo yote ambayo mnasema ni upuuzi mtupu na hatutakubali. Na party leader wetu alikuwa amenyamaza, alikuwa amenyamaza vizuri sana, akatuambia hata hatusifanya mikutano ndio tuweze kuomboleza kifo cha marehemu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sasa nyinyi wenyewe ukiona Gladys Wanga ukienda mkutano na tuko na 7 days ya kumourn na hata hizo siku hajaisha, kwa nini wewe unafanya hivyo kama ulikuwa umependa Raila Odinga? Kwa hivyo sisi wenyewe ndio tunapenda Raila, tulikuwa tumependa Raila Odinga kwa sababu hata sasa tulikuwa tuna mourn, ni vile mmetuamsha na hasira zenyu.
Ambayo hazina mwelekeo. Kwa hayo tunataka kusema tunakashifu hiyo kitendo, na Mutahi Kagwe sio wetu na sio wa chama cha DCP, na chama cha DCP kina heshima zake na kitadumu na heshima zake. Asanteni sana.
Thank you.
Thank you.